Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Wakati wao wakizungumza kuhusiana na ligi kuwa marathon, kuna yule ambaye anajitahidi kumfikia yule aliyoketi kileleni. Licha ya kuwa tofauti ya alama 7 zinawatofautisha baina ya nafasi ya pili, ya tatu mpaka yule ambaye anashikilia nafasi ya 16 msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tupo kuangazia vilabu ambavyo bado vinashuka kiwanjani kuzisaka alama tatu kwa kujihakikishia nafasi ya kulitwaa kombe hili la NBC, lakini wapo wale ambao wanajipapatua huku chini kuona namna gani wanaweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ili kuepuka dhahma ya wao kushuka daraja. Imetufanya tumtafute David Kampista, mtangazaji kutoka Clouds FM, tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake. Yeye anatazamia vipi duru hili la kwanza ambalo Young Africans tayari walishafunga kurasa dhidi ya Tanzania Prison, na mchezo wao utakaofuata utakuwa dhidi ya KMC. KMC wao wamekimbia uwanja wa Azam Complex na wamepeleka uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Sijui ni nini sababu ya wao kufanya hivyo, takwenda kusikia kutoka kwa David Kampista. Tunayo mengi ya kusikia kutoka kwake, hususan kwa Simba Sports ambao wao wapo kwenye duru la kwanza bado wana kibarua dhidi ya JKT ambapo watakwenda kukabiliana nao siku ya hapo kesho. Namna gani ambavyo Simba anatakiwa kuichanga karata yake ili kuona kwamba naye kwenye vita ya kuwania kombe hili basi afanikiwe kulitoa kama ambavyo ni malengo ya klabu hiyo. David Kampista, kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Sijui kwa upande wa kwenu nyie.
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu anajalia na anazidi kutupa nafasi ya kukutana.
Karibuni sana nyumbani.
Shukrani sana. Yapo mengi ambayo natamani kuuliza, ila nianze kwa yule ambaye amebakiza mechi moja ili tukamilishe duru la kwanza toka tuanze msimu wa 2023 2024. Anakwenda kukutana na JKT, uwanja ukiwa ni wa ugenini kikanuni ambavyo mwenyeji hupaswa kufanya kwa mgeni wake. Unatizamia ni mchezo wa namna gani kwa Simba Sports ambayo imetoka viwanja vya ugenini kwa maana ya Kigoma, Tabora pamoja na Mwanza kanda ya Ziwa kwa mechi mbili ambazo walicheza alama 4 wameondoka nazo. Kipi ambacho wanacho kama mzigo wa kukamilisha duru la kwanza kuona duru la pili basi namna gani wanaweza kutafuta nafasi nzuri zaidi ya kutoa kombe hili?
Okay, kwa upande wa Simba nadhani mechi yao dhidi ya JKT Tanzania ndio mechi ambayo wanakwenda kukamilisha duru la kwanza. Sio mechi ngumu sana kwa Simba ukilinganisha madaraja ya timu zote mbili, lakini mechi ngumu kwa sababu ni mechi ya ligi. Lakini kiuhalisia unaona ni mechi ambayo Simba anastahili au anazo sifa za kuchukua alama tatu. Lakini tumeshuhudia msimu huu haswa baada ya kutoka kwenye mapumziko, tunaona timu za madaraja ambayo tunasema kwamba ni madaraja ya kati zimekuwa zikileta challenge kubwa kwa Giants kwenye football ya Tanzania. Kwa hiyo kiuhalisia kwenye makaratasi unaiona ni mechi ambayo iko upande wa Simba, lakini kwenye pitch inatubidi tusubiri tuone dakika 90 zitaamua kipi, na ikizingatiwa Simba ukitazama mchezo uliopita dhidi ya Geita, kwenye makaratasi ulikuwa unampa Simba lakini ndani ya uwanja tunaona Simba kastruggle mpaka dakika za salama ya 80 na kitu huko.
Simba 80.
Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kusema ukweli, na ugumu unachagizwa na JKT Tanzania ambao wapo kwenye nafasi ya 10 na JKT Tanzania wako nafasi ya JKT Tanzania nikiangalia kwenye msimamo Wako nafasi ya 11 na alama 16.
Hawapo kwenye sehemu nzuri zaidi.
Hawako kwenye zoni nzuri sana. Kwa hiyo wanahitaji kuamka kupitia huu mchezo. Na mchezo huo unachagizwa na ugumu kwa sababu hata wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi mechi haswa wa madaraja haya huwa mara nyingi wanataka kuprove, kutumia ili jukwaa kuonekana zaidi. Kwa hiyo wakati kwenye makaratasi tukisema kwamba Simba wana profile kubwa ya benchi la ufundi, wana wachezaji wa gharama ambao gharama inabeba uhalisia wa ubora wa wachezaji. Yani kiuhalisia ni kwamba Simba wachezaji ambao tunaamini wanasajiliwa na Simba na Yanga ama na Azam ni wale wachezaji ambao wana quality kubwa kuliko wachezaji wanaowaniwa na hizi timu nyinginezo. Na ndio maana, yeah, of course, kwa sababu ni wachezaji ambao hata ukiangalia wanakotoka unaona kabisa wanatoka kwenye madaraja, yani kwenye timu ambazo zina profile fulani ambazo zinaashiria kwamba ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hata wao wachezaji wa JKT Tanzania kuna baadhi ambao wana dream ya kuja kucheza Simba, Yanga, Azam. So wanatumia hii platform kuonyesha vitu vya ziada. Kwa mfano tunaona mchezaji kama bwana mdogo anaitwa Barua kama sikosei wa Tanzania Prisons. Ni mchezaji ambaye alikuwa na show up kwenye hizi occasions kubwa. Kwa hiyo ugumu wa mechi kwa hizi Simba, Yanga na Azam dhidi ya hizi timu nyinginezo ni kwamba ukianzia kwa wachezaji wenyewe huwa wanacheza maradufu zaidi kuonyesha. Kwa hiyo Simba wasipokuwa makini wanaweza kuingia kwenye mtego wakajikuta kwamba wanakutana na hizo spirit za kuanzia kwenye timu, lakini na mchezaji mmoja mmoja anakuwa anautaka mchezo kujiweka sokoni zaidi. So I think hicho ndicho ambacho kinaweza kuleta ugumu zaidi kwa Simba, lakini mwisho wa siku quality mara nyingi huwa inazidi jitihada. So quality ya Simba ikiwa kwenye siku nzuri kwenye mchezo wa kesho, maana yake jitihada sometimes huwa zinazidiwa na maarifa.
Na maarifa.
So maarifa ya benchi la ufundi na wachezaji wa Simba ambayo tumeshuhudia wanayo, I think inaweza kawa ni kikwazo kwa JKT Tanzania.
Kwenye maeneo ambayo Simba Sports wamefanikiwa kufanya maboresho kwenye dirisha dogo, si pakubwa kama ambavyo hufanyika kwenye dirisha kubwa. Nachotaka kuzungumzia ni kwamba Benchika amekuja amekuta kikosi ambacho tayari kilikuwa kishasajiliwa. Ameingia katikati ya ligi na amefanya maboresho kwa pale ambapo yeye jicho lake liliona panafaa kurekebishwa. Unafikiri kipi ambacho kimeongezeka kwa Simba Sports na awali kilikuwa kinakosekana kiasi cha kwamba unakuta 45 ya kwanza wanaweza wakajituma, 45 ya pili inaweza ikawa ya vuta ni kuvute kwa upande wao? Kipi ambacho kimeongezeka cha ziada kinapelekea hata kwenye zile dakika za lala salama wawe na hali na uchu wa kusaka zile alama tatu ambazo wanakuwa wanahitajika kuchukua kwenye mchezo husika?
Sawa, swali zuri. Kwa Simba kitu ambacho nimekiona kimebadilika nadhani ni kwa mtazamo wangu mimi nadhani ni kocha mwenyewe amekuja kuibadilisha Simba kimtazamo. Yaani wanasema kwamba kocha bora ni yule kocha ambaye yeye akimbilii tu sokoni kwenda kusajili. Anachofanya cha kwanza ni kurejesha ile ari ya wachezaji. Lakini kocha mzuri ni yule ambaye mimi huwa siamini kwamba Simba wachezaji wengi walikuwa ni wa kawaida, ni wachezaji ambao wazuri tu. Walikosa kocha ambaye anaweza kuwa motivate na kuja kunyanyua viwango vya wachezaji. Napenda kumtolea Nasreddine Nabi alivyokuja Yanga, kuna wachezaji alibadilisha yani namna ambavyo wengi walikuwa wanawatazama nje, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mtu kama Faisal, unajua Faisal yule na yule aliyekuwa chini ya Nabi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Maana yake kocha anayo nafasi ya kubadilisha nini wanasema kubadili tuseme yani mchezaji anaweza okay, alikuwa anacheza kwenye same position fulani, lakini nadhani nikimchezea kwenye eneo hili kwa uwezo alionao anaweza kudeliver zaidi.
Psychology kwenye eneo hili na tumeyaona
Chini ya Mwinyi Zahera, Faisal alikuwa anacheza kama namba 6.
namba 6 sahihi,
Nabi alivyokuja alimpeleka juu zaidi, akawa anacheza kwenye advance area na akawa anafunga sana hivyo.
8, 10
Kwa hiyo kocha bora ni yule kwanza anayekuja na kuanza kusoma mchezaji mmoja mmoja na kuanza kuinua viwango vya wachezaji ambao tunaamini walichukuliwa walikuwa ni bora, au sio bwana? Kwa hiyo huwa tunaamini kwamba kocha bora ndio huwa anafanya hivyo, na kweli ukiangalia kwa upande wa Simba, ukianza kuangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, unaona kuna vitu fulani vimeanza kuongezeka. Lakini kingine cha ziada ni kwamba Benchika ameanza kutengeneza rotation.
Na tunaiona
Tunaiona, yani ana rotate kikosi alafu huoni gap, yani tofauti ya yule ambaye ameingia na aliyetoka.
aliyetoka
Ukiangalia kwa sasa hivi, juzi nilikuwa naandika kwenye platform zangu, nilikuwa na baada ya kuiangalia mechi ya Geita na Simba.
Simba Sports.
Kwanza Simba walivyokuwa wanacheza, walikuwa wapati mabao, lakini hawakubadili mpango wa uchezaji. Yani timu ilikuwa inacheza, ukiwatazama mashabiki wana enjoy, wamekunja tu sura zile kwa sababu goals zilikuwa hazijapatikana, sio?
Goli
Lakini namna ambavyo timu ilikuwa ina push pap, unaona inacheza kwenye njia zake, mpira unacheza kwenye njia, tena uwanja wa CCM Kirumba, mpaka bao linapatikana, yani automatically. Hawakuona papara. Yani unaona timu inacheza mpira. Lakini kumbuka nilikuwa nazungumzia hapo eneo la rotation. Ukiangalia mechi takriban tatu zilizopita, unaona golini kumekuwa na mabadiliko, Ayubu na Aishi Manula, na hauoni tofauti.
sana
Ukija kwenye eneo la ulinzi ulimuona Shomari Kapombe akianzia bench, Israel alikuwa anaanza, ingawa Israel nafikiri aliathirika na mchezo wa Azam.
sahihi.
Baada ya hapo ukaona Kapombe akarejea kwenye mchezo na Geita. Lakini ukiangalia kwenye eneo la kiungo, Ngoma ndo alirejea baada ya michezo iliyopita. Babacar Kanuti walikuwa wanacheza, akakosekana kwenye mechi baada ya mechi ya Tabora kadi. Unaona Mzamiru anaingia hivyo, unaona kuna rotation. Job anaitwa Omar Job, unamuona na Fred Funga Funga ni kama wanapishana kwenye eneo la pale juu.
Na Omar Job.
Chama anacheza, kuna wakati anatoka. Miquissone naye ameweza kupata nafasi. Wachezaji ambao unawaona ndani ya Simba ambao ni kama wao wame maintain nafasi yao kwenye kikosi ni wachezaji kama si wawili watatu. Mohamed Hussein Zimbwe
Shabalala,
na Kibu Dennis. Kibu alikuwa kwenye AFCON na aliporejea ameingia kwenye kikosi moja kwa moja kaingia. Sio? Zimbwe the same. Inonga hayupo. Hao ndio wachezaji ambao naamini wana nafasi ya moja kwa moja. Shemalon na yeye si mchezaji, siamini kama anaweza kusema kwamba achukue nafasi moja kwa moja. Kwangu mimi nafikiri wakina Hussein Kazi, wakina Kennedy wakitumia nafasi yao vizuri wanaweza kuwa wanapishana naye. Lakini mtu ambaye naona hatakuwa na mabadiliko kwenye kikosi cha Benchika ni Shabalala, Henock Inonga, Kibu Dennis.
Shabalala, Kibu
Hata Chama anakutana na rotation.
Fumba fumbua lazima waone kwenye kikosi.
Yaani Zimbwe Junior number 1 kwa sababu kushoto naona hapati challenge.
Shota sahihi.
Duchu sijui nini kimemkuta, sijui ni, I don't know. Lakini huku kwa Israel kuna ana ups and downs, lakini anaweza kuingia.
Kuna mahali anaweza kaingia yeye
Yes, lakini ukiangalia kwenye maeneo yote unaona kuna nafasi ya kufanyika kwa rotation, kuanzia kwa Ngoma, kuanzia kwa Mzamiru, kuja kwa Kanuti, kuja pale juu, kuja kwa hizi Franks, Kasolo Kibu. Kwa hiyo unaona kwamba sasa pamoja na yote anayoyafanya, lakini bado unaona timu ina flow vizuri. Kwa hiyo hiyo unaweza kusema kwamba ni kocha ambaye ameweza kumsoma mchezaji mmoja mmoja, lakini pia anatumia mifumo ambayo inaendana na hao wachezaji kwa wakati husika, na unaona timu ina flow. So to me naona kwamba pamoja na maingizo ya mapya yaliyofanyika kwenye dirisha dogo, mimi nashindwa hata kuwajaji hawa wachezaji wapya walioingia, kwa sababu naona timu bado ni kama haichezi kwenye formula moja kwamba unajua hii ndio first 11. Yaani kwa sasa hivi kocha wa Simba Abdelhak Benchika hana first 11.
anajitahidi kuitafuta ili aone
Anaitafuta na inawezekana kuna kitu bado anakitafuta kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Maybe kuanzia msimu ujao tunaweza tukaona kukawa unaiona picha ya kwanza, ni timu ya kwanza ya Benchika ni hii hapa. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuiona timu ya kwanza ya Benchika kwa sababu kama Aishi Manula anatokea bench, yani anapumzishwa. Anakuja Ayub.
Ayubu.
Si unaipata picha?
Namuona Salim pia.
Ali Salim unaweza kushangaa baada ya inawezekana Ali Salim akamtumia kwenye michuano ya Azam Sports, kwa sababu na yeye yupo ana kiwango kizuri tu, sio kibaya. Kwa hiyo hana timu yake ya kwanza. Kwa hiyo kama huna timu ya kwanza, na pia hiyo ni kodi ya kujificha pia, kwamba mpinzani anaweza kawa anakuja anajua kwenye timu hii hapa atakuja fulani, atakuja fulani fulani. Unashangaa anakuja Benchika kodi tofauti kabisa.
Kodi imekuja tofauti.
Yaani kama uliisoma Simba ya Aishi Manula, Shomari Kapombe, sijui Zimbwe, sijui Enoki, sijui Shemaloni, unakutana na kichwa tofauti. Unakuta Ayub,
Kennedy, Kazi, Isla, Shabalala tabaki kama kawaida, Babakar tutamkuta
unakuja Kenneth, Israel, Shabara utaishi naye kwa utamkuta, au sometimes unaweza usikuta Babaka, unakuta Ngoma, Kanuti.
na Kanuti.
Au siku nyingine unakutana na Mzamiru, Babakar.
Shangaa kumala Onana karudi.
Umeona kinachoendelea Simba sasa hivi?
Ni kwamba huipati alafu wapinzani, lakini kingine ni kwamba wachezaji kila mmoja anajua kwamba kuna nafasi, so kila nikipewa nafasi I have to deliver.
Anawapa tabu wapinzani namna ya kuwasoma. Naonyesha.
So hiyo inatengeneza, ndio maana unaona timu inapambana mwanzo. Unaona kwenye mechi ya Geita alitufanya sabu watatu. Pap, Miquissone kaingia, sijui katoka Chama, sijui katoka nani. Wameingia wale wakaendeleza ile intensity ambayo walikuwa nao toka mwanzo. Kwa hiyo Geita walishindwa kuhimili vishindo. Pace ile ile watu wamekuwa. I think ni njia nzuri ambayo amekuja nayo Benchika, na hatimaye maybe Simba inaweza kuenda kwa mwenendo huu mpaka mwisho wa msimu ikiwa ina moto moto.